Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia kila la kheri na akatuondolea kila la shari na aliyetujalia kuendeleza msikiti huu, msikiti ulioko Buganguzi katika kata ya Buganguzi, tarafa ya Nshamba, wilaya ya Muleba katika mkoa wa Kagera. Msikiti huu ambao unajengwa kwa nguvu za waumini wenyewe huku wakishirikiana na watu mbalimbali kutoka nje ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ya Buganguzi pamoja na watu wengine ambao wanaguswa katika jambo hili. Kama mnavyoona msikiti wetu bado unahitaji kumaliziwa. Tayari tumejenga kuta, bati tumepiga tayari, alhamdulillah. Sasa tunahitaji kuweza kuweka sakafu, tunahitaji kupiga lipu na madirisha. Tunahitaji msikiti ufungwe ili madirisha yawekwe, watu waanze kusali kwa ustaarabu na ukamilifu, kwa sababu bado tunatumia msikiti huu hali ya kuwa uko katika hali hii. Kwa hiyo yote atakayeguswa na katika wale waliotusaidia na wakasaidia kwa ujumla, basi Mwenyezi Mungu akiwajalia waendelee kusaidia. Niwakumbushe tu kwamba mwenyekiti wa ujenzi huu ni Sheikh Swedi Twaib Swedi, makamu wa ujenzi wa msikiti huu ni Alhaji Nuru Rajabu Gari ya Tano, katibu wa ujenzi ni Nurani Amri naye kutoka Buganguzi, lakini wapo wajumbe mbalimbali, Mzee Amri Saidi, yuko Alhaji Hamisi Elias Suleiman, wote hao ndio wanaosimamia hivyo. Lakini usisahau kwamba wapo watu waliosaidia ndani na nje ya Buganguzi, walio Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Tunakaribisha michango yote ya aina yoyote ambayo mtu atakayewezeshwa aje kutusaidia. Tunakusanya simenti, tunakusanya vifaa, mbao za madirisha, za frame za madirisha, aluminium tutakazoweka, milango, sakafu, na kila aina yoyote ambayo mtu atakuwa amewezeshwa inshallah, basi tunamkaribisha inshallah. Hilo eneo lote unaloliona ni eneo la msikiti, na baada ya kukamilika kwa msikiti huu inshallah tunataraji kujenga madrasa ya kisasa. Hii ni madrasa ndogo ambayo ilikuwepo ambayo inatumika kwa sasa, lakini tunajenga madrasa ya kisasa, na huu uwanja ni mkubwa ambao mtu akijitolea na kuja kujenga majengo yake, madarasa kama matano. Tunaweka nursery school, tunaweka madrasa, tunaweka kindergarten na aina yoyote ya masomo, na watu wanaweza wakapata elimu kupitia msikiti huu. Eneo ni kubwa ambalo linatosheleza mahitaji ya msikiti, madrasa, nyumba za walimu na hata kuweka shule ya msingi, kwa sababu kuna uwanja kabisa ambao ni wa michezo na kiwanja kinatosheleza kabisa kuwa na ruhusa ya kisheria katika wizara za kielimu kuweka madrasa. Niwatakie kila la kheri, ushirikiano mwema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.